Joy bana, hii ni time nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2. Umetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe hapo chini, subscribe sasa ili wa kwanza kupata story zote ambazo tutakusogezea karibu. Sasa leo nakuletea story kuhusiana na msanii Harmonize na Kajala pamoja na Stan Bakora. Nadhani wengi mnaona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwa mtu kama Stan Bakora pamoja na Mwijaku ambao wenyewe wameendelea kusimamia msimamo wao kuwataka Kajala pamoja na Harmonize warudiane. Na kama wakumbuka vizuri, siku ya jana kupitia mtandao wa kijamii Harmonize alitoka Dina na mrembo ambaye wengi kwa mara ya kwanza hawakumfahamu, lakini baadaye wambea wa Instagram walivyopekenyua wakaja kugundua kuwa mrembo yule alikuwa ni Abby Chams. Umbea ukaanzia hapo sasa. Sasa before that ile video kupostiwa, wakina Stan Bakora na Mwijaku wao wakadhani kuwa yule alikuwa ni Kajala, hivyo wakaanza kuongea maneno yao, bwana Kajala karudiana na Harmonize, Kajala tuheshimishe, Kajala umetuheshimisha, na maneno kibao waliongea kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram hususan. Lakini baadaye ikaja ikagundulika kuwa yule msichana ambaye Harmonize alikuwa naye hakuwa Kajala bali alikuwa ni Abby Chams. Sasa hapo kwa Abby Chams kutoka Dina na Harmonize, hiyo ni story nyingine, kwa sababu kiukweli hadi mimi ilinishtua. Harmonize na Abby Chams wapo kwenye mahusiano how? Basi hiyo story nitakuja kukupa baadaye umbea kamili, au sio? Sasa baada ya siku ya jana hiyo mambo kuisha hivyo, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Stan Bakora akaja akaposti video ambayo alikuwa na Mwijaku wakiwa kama wanasali wanamtaka Kajala arudiane na Harmonize. Sio, unaelewa vizuri. Na kwenye hiyo story, kwenye video Stan Bakora akaja akaposti video na baadaye akaja akaandika ujumbe ambao ulimkera ama ulimkwaza Kajala, na ujumbe ule ulionyesha kabisa kuwa Kajala hataki kuingizwa kwenye mambo ya Harmonize. Sio, unaelewa vizuri. Stan Bakora alipost kwenye Instagram account yake na kuandika hivi: mkiambiwa vitu muwe mnaelewa. Nakupenda sana Kajala, mwaka usiishe kama tulivyoongea. Achana na maneno ya mbwa wanaotaka kukupoteza furaha yako, wanaotaka kupoteza furaha yako. Alafu akaweka nukta nukta nyingi sana hapo, alafu akaendelea kwa kuandika, Konde Harmonize, najua tulishaongea mengi. Yani huo ndio ujumbe ambao Stan Bakora aliuandika. So kwa maana hii ujumbe ambao ameuandika alikuwa akidhani kwa yule mwanamke ambaye Harmonize alikuwa naye anakula naye dina usiku ule alikuwa ni Kajala. Sijui unaelewa vizuri. Lakini pia sasa kupitia ujumbe huo huo ambao Stan Bakora au kupitia posti hiyo hiyo ambayo Stan aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala alitoka alipotoka akaja akacomment na yeye kwa hasira, yani ikionyesha kuwa amekasirika kwa sababu hiki ambacho alikiandika kiukweli ni kitu ambacho amekiandika akiwa na hasira, kwa sababu hapo katikati kuna bonge moja la neno ambalo si zuri mimi kulisoma, au sio? Ujumbe ulikuwa unasema hivi, Kajala amemtaja hapo Stan Bakora akaandika na kuheshimu, lakini kuna neno hapo siwezi kulitamka, sitaki tubaki tunaheshimiana. Sijui unaelewa vizuri. Yani ameandika na kuheshimu, lakini kuna neno ameliandika hapo japo ameligeuza akasema sitaki tubaki tunaheshimiana. So kwa maana hii Kajala amechukizwa na hataki kabisa kusikia neno Harmonize, ama hataki kuongelewa ama kutajwa kwenye hali yoyote ile ambayo inamhusu Harmonize, kwa sababu wao walishaachana na kila mtu sasa hivi anaishi maisha yake, kila mtu ana mpenzi wake, kwa sababu inavyosemekana kuwa Kajala na mpenzi wake ambaye si Mtanzania inavyosemekana, lakini pia Harmonize bado hatujui kama yupo kwenye mahusiano ama vipi, na though tumeshaona video ikiwa na Abigail, so we don't know yet. Inaweza kaa ni nyimbo, understand? Inaweza kaa ni nyimbo, anafanya nyimbo, lakini mfuatilia video inayofuata nitakuja kukuambia ukweli wote kuhusiana na mahusiano ya Abigail Chams pamoja na Harmonize. Hii ni PMTV 2. Mimi naitwa Nicky Tozi. Subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Mpaka baadaye. Bye bye.